إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم عن قوله تعالى: فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. فيسارع بل ويهرع كثيرون في العالم الإسلامي إلى أداء الفروض الدينية مثل الصلوات الخمس 5 مرات يوميا، وصوم شهر رمضان، والسفر لأداء العمرة أو الحج. ولكن يبدو أن من يفعلون ذلك يتصورون أن أداء مثل هذه العبادات هو أكبر ضامن لهم لدخول الجنة. والحقيقة الغريبة هي أن القرآن الكريم لم يعط ضمانا على الإطلاق بدخول الجنة، فإن القرآن الكريم أعطى أولوية أيضا لأمور أخرى غفل عنه الكثيرون، وليس هناك وضوح في هذا الأمر أكثر من الآية القرآنية الكريمة التي قرأناه آنفا، حيث يقول تبارك وتعالى: فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضى. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo yazungumzia vipi utavuka vizuizi ambavyo vinakuzuia wewe usiingie janna. Kama tunavyozungumza kila mara, lau utafika kwenye sehemu yoyote ya faida au ya manufaa, hata hospitali, katika foleni ya kumuona daktari, basi hakuna anayetaka na kupendelea kubaki nyuma. Kwa nini katika msikiti tukae nyuma na nafasi bado hazijajaa mbele? Itakuwa tumekuwa na muhimu zaidi kuona kuwa karibu na daktari utaokoa maisha yako. Na pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema safu bora ni safu ya kwanza, na akaifananisha na safu ya malaika, hatufai kuingia msikitini mbele alafu ukabaki nyuma. Tujalize nafasi ambazo ziko mbele yetu inshallah. Khutba yetu ya leo yatuzungumzia mambo gani Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala katika Qur'ani anatueleza kwamba kuna vizuizi. Tafsiri ya Kiswahili mpya ya Sheikh Nasr Khamis na Dr. Abdullah Khatibu wamefasiri falakta hamal aqaba. Je, ni kwa nini huepuki majanga ya akhira? Aqaba wakaliita janga, lakini tafsiri au tarjama ya zamani ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi kwa Kiswahili sanifu Cha Kiunguja akafasiri kwa nini huukwei mlima? Kukwea ni maana ya kupanda, lakini kukwea ni kupanda kama mlima, na kupanda amefasiri kama kupanda punda au mnyama. Kwa hivyo maana yake ni kwamba kuna mambo muumini akiyafanya atafika kilele cha kuingia kwenye Jannatul Firdaus. Qur'ani yatueleza kuna mambo fulani tukiyafanya ni mfano wa wewe umepanda mlima ambao ukishuka washukia ndani ya Jannatul Firdaus. Allah atujalie ni wenye kuirithi jana hiyo. Mara nyingi kwetu sisi waumini, alhamdulillah, kama nilivyoeleza khutba iliyopita, kujua udanganyifu wa dunia na tunaostahiki kuyafanya. Tukaieleza dunia inakulekeza huku, lakini wewe wataka uangalie na jicho lingine, kwa sababu dunia wakati wote ni udanganyifu. Tukasema dunia ndiye mchawi hodari kuliko Haruta na Marut, kwa sababu Harut na Marut uhodari wa uchawi wao yufariqu baina almar'i wa zawjihi, humtenganisha mtu na mkewe. Lakini uchawi wa dunia yufariqu baina almar'i wa rabbihi, unamtenganisha mtu na Mola wake. Kwa hivyo ni hatari zaidi kuliko ule uchawi tunaujua ulioko ndani ya dunia, bali dunia yenyewe ni hatari zaidi. Angalia dunia inavyokudanganya. Asema mmoja, yudhakiruni alhilalu binaqsi umri, yudhakiruni alhilalu binaqsi umri wa afrahu kullama talaa alhilalu. Angalia dunia inavyodanganya. Asema mwezi ukiandama huwa unanikumbusha kwamba ushapunguza umri wako mwezi mmoja. Unapoingia mwezi mpya, ina maana katika umri wako, miaka yako uliyokuwa nayo umepungua mwezi mmoja, ushatoka. Kwa hivyo kila ukiandama mwezi hukukumbusha kwamba umri wako wapungua. Lakini kwa udanganyifu wa dunia, na kila mwezi ukiandama wafurahi, wasema yeye, ile tarehe ya ule jamaa ya deni langu iko karibu, mwezi ushafika, mwezi ushaandama. Aliye mwenye mshahara kwa mwezi asema yeye, tarehe leo 29, kesho nitapokea. Hawako kwamba kila mwezi ukija mpya huku umri wako unafanya nini? Unapungua. Ndivyo dunia inavyotudanganya. Tukahimizana kwamba ni lazima tujue ya kuyafanya, kwa sababu hii dunia inavyotudanganya, lakini sisi tukapata mwongozo wa Qur'an, fa imma ya'tiyannaka minni huda, tuna mwongozo uliotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini la kusikitisha ni kwamba wengi katika ulimwengu wa Kiislamu, kama wanavyojitahidi sana katika swala tano, kama wanavyojitahidi sana katika kufunga mwezi wa Ramadhan, kama wanavyojitahidi kufanya umra, safari ya haji na umra, ila ni tatizo katika maisha yao, wanaona labda haya pekee ndiyo yenye kuwafikisha janna. Lakini Allahu tabaraka wa taala kama kwamba atufundisha kwamba sababu za kwenda janna ni mbili. Sababu ya kwanza ni kuzifanya hizi ibada sha'airullah, sala, saumu na nyinginezo. Lakini sababu ya pili ni kule kuwafanyia wema viumbe vya Allah. Na hapa ndiyo tumekuwa nyuma, na hapa ndiyo upande wa pili wasokuwa sisi wamefaulu sana katika kuwaleta watu kwenye upotevu kwa kuitumia hii fursa ya kuwafanyia wema viumbe. Na kusudia manaswara leo, haraka yao kubwa haiji kwa kuieleza dini yao, kwa sababu kiakili anaifikiria ile dini yao, anaona hawa hawana dini, kwa sababu haina ukweli, haikubaliani na akili. Lakini wameweza kuwapata wengi kwa kupitia mlango wa wema, kuwafanyia viumbe vya Allah wema na ihsani, na ihsani ile ikawafanya vipofu wakakosa kujua pasawa ni mahali gani, kwa sababu mara nyingi mwanadamu anakuwa mtumwa wa wema. Ndiye mmoja katika washairi wa Kiarabu wa zamani kabla ya Uislamu alisema, ahsin ila nnasi tasta'bidu qulubahum fatalama ista'bada al-insana ihsanu, Ukitaka kuwanyanyasa watu, kuwafanya watumwa, basi wafanyie wema. Mara nyingi mwanadamu anakuwa mtumwa wa wema anaotendewa. Lakini Uislamu haukuliweka nyuma jambo hili, kama ulivyohimiza watu waswali sana, wafunge sana, waizuru nyumba yake na kufanya wasome Qur'an, walete dhikri. Na Uislamu vile vile jambo la wema ukautanguliza kwamba ni jambo muhimu. Hata ilipowataka watu wamuogope Allah, mwanzo ikatanguliza wafanye wema. Allah Taala tabarak wa Taala akasema, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Wataawanu ala albirri, kwanza ikaanza na wema, saidianeni katika wema, msaidiane katika wema na ucha Mungu. Kiubinadamu ingekuwa kwetu sisi labda ianze ala taqwa wal birri, lakini Allah tabarak wa taala alivyowaumba wanadamu anawajua, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah ndiye aliyewaumba, anajua kwa wanadamu hawa wakifanyiwa wema watakuwa tayari kufanya ucha Mungu. Hapa ndipo tulipoteleza Waislamu, tukarudi nyuma sisi tukaisahau dini yetu, kwamba dini yetu inatuamrisha kufanya wema kwa viumbe kama inavyotuamrisha kumwabudu Muumba. Inatuamrisha ibadatul khaliq wa ihsan ila al-makhluq, inatuamrisha kumwabudu Allah vizuri na kuwafanyia wema au vizuri viumbe vyake Allah tabarak wa taala. Kwa aya tunayoisoma katika khutba yetu ya leo, iko wazi Allah tabarak wa taala anazungumza na wanadamu waumini akiwaambia, falaktahamal aqaba, kwa nini usiuvuke, usiukwee mlima? Kwa nini usiondoshe majanga yaliyo vizuizi vinaokukataza na pepo? Wama adraka mal aqaba, na kitu gani kimekujulisha ni vizuizi gani hivyo vyenye kukukataza kuingia peponi? Fakku raqaba. Ya kwanza Allah akasema fakku raqaba ni kuacha watumwa huri. Leo ni moja katika fikra wanaoingizwa wanadamu katika ulimwengu huu kuuchukia Uislamu, kwamba Uislamu ndio ulioleta tabia ya utumwa, lakini la, Allah ameeleza sababu moja mtu kuingia janna direct ni kumwacha mtumwa huru, kuonyesha kwamba Uislamu ndio ulokuja kuondosha mpaka ukafanya jambo hili ni dini. Kama kumwabudu Allah uingie peponi, na ukimwacha mtumwa huru utaingia peponi. Fakku raqaba ni kuacha mtumwa huru. Lakini leo twaweza kusema huyu mtumwa kwa sifa gani? Kwa sababu leo hatuna watumwa tena, watu wote alhamdulillah wako huru. Wanasema wanavyoni wa malezi, al-amru bi fakki riqabi fil Qur'an kana wadhihan kashamsi. Jambo hili la kuacha mtumwa huru katika Qur'an liko wazi kama uwazi wa jua kwa kuonekana mwangaza wake, kwani aya zimejaa nyingi sana mpaka mtu anapokosea katika sheria ya Allah. Mtu amelala na mkewe katika mchana wa Ramadhan, miongoni mwa kafara adhabu anazopewa moja ni itqu raqaba. Vipi mtu amevunja saumu aambiwa adabu yako acha mtumwa huru? Ni kwamba Uislamu ulikuja na nguvu zote za kuwafanya waumini wake wawe na tabia ya huruma na kuwafanyia wema viumbe vya Allah. Bali Allah tabaraka wa taala akajalia mpaka katika yale mafungu ya zaka, mmojawapo mwenye kustahiki kula fungu hilo ni yule aliyekuwa mtumwa, ukamnunua akawa huru, basi wewe fungu hilo la zaka litakuwa limekamilika, kama alivyosema innama sadaqatu lilfuqara walmasakin walamilina alaiha walmuallafatu qulubihim wa fi riqab. Arriqab ni wale walokuwa wamebaki kwenye utumwa, Uislamu ukafaradhia zaka. Moja katika lengo la zaka ni kuwacha huru, kuwanunua wale watumwa kwa wale wanaowamiliki na kuwaambia sasa mko huru, si watumwa tena. Angalia ibada ya zaka ambao Allah asema haqullah, ni haki ya Allah, ni haki yake, farilatun min Allah, lakini imefanywa faradhi hii ni kumsaidia mwanadamu ajisikie uko huru. Vijana mnaosoma mashuleni, hizi ndizo fikra zilizopenyezwa hata katika vitabu vya historia zetu kwamba Waislamu walikuja kufanya. La, si hivyo, ni uongo ulio wazi. Bali ukienda deep katika sheria fiqhi ya Kiislamu ukiisoma, kuna masala lau mtoto ametupwa, kuna mtoto ametupwa akaokotwa na watu wawili, Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Angalia wanavioni wa zamani hao. Mtoto ametupwa laqit, akaokotwa na watu wawili, mmoja Muislamu, mmoja si Muislamu. Yule Muislamu akasema, mimi namtaka mtoto huyu ili aje kuwa mtumwa wangu, nimlee awe mtumwa wangu. Na yule kafiri aseme, mimi namtaka ili awe ni mtoto nimlee aweze kuwa ni mtoto wangu, au ni mtoto ambaye ataweza kuishi kama watoto wengine. Sheria ya Kiislamu, fikri ya Kiislamu asema apewe kafiri. Subhanallah, watu wanauonea Uislamu kwa sababu sisi wenyewe hatuusomi Uislamu. Uislamu asema kama nia ya yule Muislamu ni amfanye yule mtoto amlee awe mtumwa, ni haki apewe yule kafiri ambaye atamfanya mtoto yule awe huru. Wapi utaipata dini mfano huo? Iko wapi neema zaidi ya neema hii? Ni kitabu gani kitakaokuwa na usawa zaidi ya kitabu hiki? Ndugu zangu, tuipendeni kuisoma dini yetu ili tujitoe kwenye minyonyoro ya ujinga ambao leo tunaangusha vichwa kwa watu ambao twatakikana vichwa vyetu viwe juu. Lakini je, kwa sasa kutapatikana wapi mtumwa wa kuwatoa huru? Wakakisia wanavioni wetu wa sheria na malezi wakasema, leo kuna watu wameingia, kuna watu wako magerezani kwa sababu ndogo, wamefungwa labda kwa faini ndogo ndogo ambazo ziliwashinda. Na mara nyingi katika majela yetu haya ya kidhalimu, mahakama zetu hizi, 70 katika 100 walio ndani ni wanyonge. 70 katika 100 walio ndani ya magereza yetu ni wanyonge, na madhalimu 70 katika 100 ndio wanatembea kwa sababu ya uwezo wa mifuko yao. Sasa utakapokuwa labda umepitia pale, kuna mtu anakosa la barabarani la traffic, amefungwa kwa 5,000 au 2,000, wewe ukamkomboa, utaipata thawabu ya itqu raqaba. Manake umemtoa kwenye kifungo ambacho amekuwa ni mtu asiye huru pale, hana taimu, hana faragha ya wakati, hana uwezo wa kufanya mambo yake. Lakini hivyo hivyo kuna vijana watembea leo na certificate zao ziko mashuleni, hawezi kupata kibarua kwa sababu ana deni adaiwa shuleni. Hii ni haki yetu, fakku raqaba. Sisi kama Waislamu tushughulikie vitu kama hivi, sio kusujudu na kurukuu peke yake. Falaqtahamal aqaba. Ni wangapi wamekosa, wako mahospitalini wameziiliwa kwa madeni? Ni wangapi walio katika matatizo yale na yale, kumtoa kumfungua katika hali ile, fakku raqaba. Huu ni mlima ukiupanda waangukia ndani ya janna. Allahumma jalna minhum. Ya pili akasema au it'amu fi yawmin dhi masghaba. Allahu tabaraka wa taala akaonyesha janga la akhira lengine lenye kukuzuia wewe usiingie kwenye janna. It'am au it'amun, ama ni kulisha chakula, fi yawmin dhi masghaba, kwenye siku ambayo ni ya njaa, siku ambayo mtu katika siku za njaa watu wako kwenye ukame, chaka kimezidi.
Basi Waislamu kujitolea katika siku hizi kwenda kuwasaidia watu, kuwatoa kwenye ile njaa, hii ni moja katika falakta hamal aqaba, utakuwa umeupanda mlima wa Jannatul Firdaus. Leo jambo hili halipo katika Waislamu, ni wachache, ni nadira, na pengine aangaliwa yule tajiri ndiye mwenye nafasi ya kufanya hivyo. Lakini hata wewe ukiwa na chakula cha siku mbili na mwenzako hana hata cha leo, ukamsaidia awamu moja ya chakula ile, tayari umeingia it'amun fi yaumin dhi masghaba. Mara nyingi tunapozungumza masala haya kwetu huwa ni masala mageni, mimi nitatoa nini? Lakini subhanallah, angalia mwanamke mwema, bibi au mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aisha radhiyallahu anha. Yuwaja mwanamke abisha, amemshika mkono mtoto mmoja na mwingine amembeba mgongoni, amwambia, mimi kuanzia jana sijala mimi na watoto wangu. Aisha azunguka nyumba yake mzima, apata tembe tatu za tende. Hii ni nyumba ya mitume, nyumba ya mtukufu, mtume bora, ashraful anbiya wa imamul mursalin. Nyumba yake imebeba tende tatu, ndiyo akiba iliyoko nyumbani. Na tuangalie sisi nyumba zetu zimebeba ngapi, gharama ngapi za ziada ambazo si dharura. Stima yako unailipa ngapi wewe? Angalia credit yako, wifi ya kungojea, sijui nini na nini, na wewe huna shilingi ya siku kutoa kwa ajili ya maskini. Allahu tabarak wa taala akisema jambo lina uzito. Alipochagua hili ni jambo litamfikisha mtu peponi. Si kila mtu, kila mmoja wetu aweza kila siku kutoa sadaka kwa uwezo wako. Iangalie credit yako, angalia usafiri wako. Kuna sehemu waweza kwenda na miguu na wewe watembea na tuktuk. Kila mmoja anao nafasi hii, lakini tumeiacha na imekuwa ndiyo nguvu. Wale wanaotoa yale makanisa yakaenea kufanya hali hii, sio kwamba kanisa zina pesa, ni mimi na wewe watoa shilingi yako na shilingi ya yule ndiyo inaokwenda kuifanya kazi hii. Leo Waislamu twaingia misikitini kama museum, tukiangalia na kutoka, hakuna mpango wote wa kufikiria dini hii itatambulika vipi. Wallahi, wema ni kitu rahisi kinachomuonyesha mtu haki. Kuna bwana mmoja baada ya Christmas amenijia akanambia, shekhe, mimi nataka kuslimu. Kwa nini wataka kuslimu? Asema baada ya hii sherehe ya Christmas juzi, mimi nimeona hakuna dini ya kweli zaidi ya Uislamu. Kivipi? Asema shekhe, katika mazingira tunaoishi sisi si Waislamu bali ni wapenzi wa kanisa, lakini twaona idi za Kiislamu sherehe zao hutanguliza kwanza kuwasaidia wanyonge. Idi ile ya saumu ya Ramadhani wanapeleka chakula majumbani kwa maskini. Idi ile ya haji wanachinja nyama. Mimi ni mmoja nafaidika na nyama zinazogawiwa kwenye misikiti, na mimi si Muislamu. Lakini juzi nimekesha kanisani, mkesha wa ile siku ya kuzaliwa, usiku wa kuzaliwa Yesu anavyosema, mpaka asubuhi. Baada hapo asubuhi nikenda nyumbani. Basi siku ile nilishinda na njaa, manake sikwenda kazini na sina kitu nyumbani. Lakini naona Waislamu siku ya Idi na wale matajiri wetu wanajitahidi siku hiyo, kila tajiri anamwalika tajiri mwenzake kufurahia Idi hii. Lakini Waislamu kwanza hutanguliza ni kina maskini gani wakapelekewa chakula ili siku ya Idi na wao washerehekee. Hii nimeona ni dini iliyotanguliza huruma, na hakuna dini kama hakuna huruma. Nasema niambie maneno gani mimi niwe Muislamu? Na akatemka baada ya kumfundisha shahada kwa wema huu wa sikukuu wa Idi mwaka mara mbili, lakini ametambua kwamba huu ni wema.
Hii ni huruma, na dini lazima iwe na huruma. Hili likampa picha kusilimu. Wallahi Waislamu tungekuwa twaishi kama Uislamu unavyotaka, basi ungekuwa hakuna pembe kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna nyumba wala kibanda ila ndani yake kuna Muislamu. Lakini tumejisahau. Janna, isikilize janna. Allah anasema au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au kulisha siku ambayo kuna njaa, kuna chaka, kuna ukame, watu wako katika hali ya njaa. Ukimlisha mtu siku zile za shida, wewe umeporomokea ndani ya janna. Yatiman dha maqraba, ukamlisha yatima aliye karibu na wewe. Wanafasiri walezi kwamba dha maqraba ni hali mbili, ambaye ni akaraba yako, ni jamaa yako katika yatima, au uko karibu na wewe katika mtaa, hata kama si jamaa yako, una haki ukimfanyia wema huo ukamlisha, wewe kuingia kwenye janna. Au miskina dha matraba, au maskini ambaye yule amefika hana chochote, maskini hahohe, yule utakapomfanyia wema ule wa kumlisha chakula tu, wewe ni sababu ya kuingia janna. Wapenzi waumini, swala zetu tunazoziswali bila shaka ni amali tukufu, tumeamrishwa na swala ndiyo itatupa mvuto wa sisi kuweza kuyapenda ya kheri, kwa sababu Allah akasema thumma kana min alladhina amanu, alafu mwenye kufanya kheri hizi akawa ni katika watu wenye imani iliyotengana na ushirikina, haabudu sanamu wala kaburi wala mtu wala pesa, anamwamini Allah peke yake. Watawasau bisabri watawasau bilmarhama, na wakawa ni wenye kuhusiana kusubiri na kuhusiana kuhurumiana. Hao ndio watakuwa ashabul maimana, ndio watu wa mkono wa kulia watakaoipata janna. Kisa cha mmoja katika wanavyoni, ahad ulama alqarni thalith, karni ya tatu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwaka wa 2019. Bwana huyu akiitwa Ahmad bin Miskin. Ni kisa cha kukupa mazingatio makubwa kwamba hizi ibada unazozifanya za dhahiri huna hakika nazo kwamba zitakufikisha kwenye janna, kwa sababu ibada ina sharti moja ngumu sana, na sharti yenyewe ni ya ikhlas, kuifanya kwa ajili ya Allah. Na sheitani hupigana na wewe sana kukukosesha ikhlas. Sheitani aweza kukuingilia mpaka ndani ya ibada akakuharibia ikhlas. Kuna kijana mmoja aliingia msikitini mapema saa 3 saa 4, na dhiki zake kumwomba Allah tabarak wa taala, akapiga rakaa, na siku hiyo amefunga. Pale nyuma kukawa kuna watu wawili, kumbe wamekaa wanafanya shura yao. Wakamuona yule kijana yuwasali kwa unyenyekevu mkubwa. Shetani akawaingia akawaambia, muoneni huyo kijana anavyosali vizuri. Basi mmoja likamtoka akasema, mashaallah, wallahi natamani ningekuwa na kijana kama huyu, angalia anavyoswali na khushu. Shetani akamwambia huyu kijana, akamjia tayari, akamwambia, isikie hiyo, wasifiwa waswali vizuri, hawajui kama umefunga. Kijana naye akapiga na saumu juu, hakuna chochote, zikapotea zote. Shetani ni adui yako, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Kwa hivyo ulipo ujue kwamba kuna kazi kubwa ya ikhlasi katika unayoyafanya, lakini huenda yale mambo yako ya siri wewe na Mola wako unayoyafanya katika wema, pamoja na upungufu wa ikhlas, lakini dua ya yule uliomfanyia wema, kwa kuwa ni dua safi, ikaweza kukusaidia wewe kukuingiza. Ahmad bin Miskin asema, imtuhintu bilfaqri bisana 2219, katika mwaka wa 219 wa Hijiria nilipatwa na tatizo la ufukara ulionifanya mimi na familia yangu, mke wangu na mtoto wangu, tukawa tunalala njaa tukiamka na njaa. Na huyu ni mwanachuoni mkubwa katika ulama almuslimin.
Asema ikabidi nifike mahali mimi niamue kumwambia ahli yangu naenda kujiuza nyumba. Mke wangu anambia, vipi utauza nyumba, tutakaa wapi? Asema tukiwa maiti tutakaa hapa? Si afadhali tuuze ili tuweze kupata riziki tuendelee kuishi juu ya ardhi? Tukae ndani ya nyumba bila ya kula, mwisho tutakufa. Wacha mke wangu nikauze nyumba. Sisi huuza nyumba kumsaidia mkorofi aloshikwa na bangi. Ndio Waislamu walipofikia. Mtu hana cha kusoma, ameshindwa kusoma, hakuna atakayemshirikia. Lakini kuna mkorofi limeshikwa na mabugizi yake, familia itauza mali yao ili ntoe, itakuwaje afungwe? Angalia mtoto wa kike amwambia mumewe, njaa nini, tuache tusubiri, usiuze nyumba. Wewe siku hiyo hutolala nyumbani, hata kama ni muovu ni mwanao, hata kama maneno mengi yatakuja ya upumbavu. Akamwambia Ahmad, akamwambia mke wake, hakuna budi, kwa sababu hatustahiki kuishi na njaa kwa njia yoyote madamu tuko hai. Akatoka yuwazunguka sasa kunadi nyumba yake, akapambana na mmoja anayeitwa Abu Nasri, akamwambia, akamwelezea kwamba mimi nauza nyumba yangu. Akasikia matatizo yake. Yule bwana amechukua slesi mbili, ndiyo chakula chake. Akachukua zile slesi mbili, ndani kuna halawa kama sandwich, akamwambia chukua hii kawalishe wanao na mkeo. Huyu bwana akashukuru sana, akaondoka na zile slesi mbili ili kumpatia mwanawe na mkewe wasijakata roho. Alipofika njiani akapambana na mwanamke amebeba mtoto. Subhanallah. Yule mwanamke akamwambia Ahmad, na yeye amezibeba zile silesi mbili, yule amezitoa, tabia za zamani, hakuna pengine hata mifuko ile, wazi wazi. Yule mtoto kuziona amekodoa jicho kwa zile silesi mbili. Yule mwanamke akamwambia shekhe wetu Imam Bwana Ahmad, mwalimu wetu, huyu mtoto ni yatima na kuanzia jana hajakula chochote, tusaidie na hiyo silesi yako ili imsaidie huyu mtoto uhai wake. Asema nikamwangalia yule mtoto hali yaliyo, na yule mtoto amekodolea jicho kwa zile silesi kiasi mimi sisahau jicho lake lilivyomtoka. Asema nikampatia yule mama, nikamwambia kuleni hizi silesi mbili, wallahi sina ndururu hela katika mfuko wangu, na nyumbani hakuna chochote, na walio nyumbani wana shida kuwashinda nyinyi, lakini siwezi kumuona nyinyi mbele yangu nikavuka na shida hii nikaipeleka kwangu, kuleni nyinyi. Asema baada ya kuwapatia nikaona kuna ukuta mmoja, nikenda nikategemea, nafikiria sasa atapita nani nimuuzie nyumba yangu, ni nani atakubali kununua nyumba yangu? Fikra yangu iko kwa familia yangu. Mara yule Abu Nasri yuwaja mbio, anaambia Ahmad, huko nyumbani kuna kheri na neema ya kutafuta. Iko wapi kheri hiyo? Asema kuna bwana fulani alipewa mkopo na babako kwa miaka 30 iliyopita, akapewa mali afanyie biashara. Huyu bwana alifilisika hapa Basra, akabidi ahamie Khurasan, na huko ameenda kufanya biashara na Allah amemruzuku. Leo amerudi ataka kulipa faida ya mali ya babako, amtafuta yeyote aliye hai katika watu wa babako. Hal jazaa'ul ihsan? Usiseme kwamba mimi itakuwaje, wewe si chochote. Kula yaumin huwa fi, yuko mwenyewe, yudabbiru al-amra kulla, anayepeleka mambo. Akabidi Ahmad yuarudi nyumbani, na akifika kweli huyu bwana anamngojea kwa kila furaha, amwambia wewe ndiye mtoto wa fulani? Ndiyo. Amwambia huu utajiri wote ni wako, mimi nilichukua mali ya babako nikayafanyia kazi nikafilisika, lakini alafu nimeinuka tena, najua hisabu ya mali ya babako na yaliyozalisha ndiyo haya mali yote niliyokuletea. Asema hapo nikaondoka la kwanza, Nikaenda kuitafuta ile familia iliyoniomba slesi moja ya mkate, nikaweza kuwajazia chakula katika nyumba yao, na mimi nikaondoka na furaha kwamba mimi nishafanya wema. Kumbe ile furaha itapunguza hasanati zangu. Sasa huyu aliondoka na furaha, sisi hutoa na hasira, chukua. Kama huyu ameondoka na furaha kwa kutoa, na ile furaha ikawa ni sababu ya kupunguza hasanati zake, kwa kuwa amefanya hisia kwamba na mimi leo nimeweza kumpatia mtu chakula, ile kujisikia na mimi, ile mimi ikampunguzia hasanati. Asema nilipolala usiku nikaota ndoto ya ajabu. Asema niliota kwamba malaika wanapima hasanati zangu, lakini kila zikipimwa basi mimi zinaangukia kwenye upungufu, wala sijalizi kwenda katika hasanati. Yani maovu yangu yanazidi wema wangu. Ikaongezwa ibada zangu zote nizakaongezwa, na hata sadaka yangu ile bado ikawa haiwezi kutimiza. Mpaka mwisho nikaulizwa, kuna chochote katika wema uliobakisha? Nikajibu, la, sina wema mwingine. Mizani yako bado haijainuka, haijakuwa mzito. Asema sina kitu tena. Asema malaika akasema, lakini kilio na furaha ya mtoto ndiyo kitajaliza mizani hii. Kikaekwa kilio cha mtoto yule, cha mama yule alolia kwa machozi ya furaha, na ikaekwa furaha ya mtoto yule, ndiyo pale hasanati zangu zikawa mzito, ikawa ni sababu ya kuingia janna. Wapenzi waumini, la tahqiranna min almarufi shay'a, usidharau chochote katika wema. Tujue kwa kufanya wema ni sababu ya kuingia janna. Falaktahama alaqaba wama adraka malaqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.